Sisi Kenyans we don't buy fear. Hiyo fear natuzia ya Ruto, hiyo tulitoka. Hiyo ni wakati wa Moi. Pole sana. We oppose him and we feel him. Hiyo oppression yake lazima aende nyumbani. We don't buy fear. Hiyo tulimaliza kabisa, lazima aende nyumbani. My brothers, hao wanajiita tumbo based, tumbo broad based. Juu tulianza na sufuria tukabeba, tukakaa kwa street. Sasa hii tukaongeleshwa kidogo, tukakuja na tumbo based broad government. Ati ndio wanajiita advisors. What we are saying, wapende wasipende, hii policy ya oppression na conmanship lazima ishe. 2027, 2027 waseme hatuna candidate, tunajua tuko na candidate. Is a game. Huyu anasema about Gen Z. Gen Z unajua tulikuwa na plan 1, plan B. Sasa hii tumenyamaza. We are just listening, watching you. Si ati hatuko. Tuko area. Tuko area. Tuko na game. Na hatuogopi mzee. Tuko na game. Sasa yeye wengine wanajiita sijui tumbo based, sijui broad based tumbo, sijui four counties wana feel the sasa wame join the government, they feel they are in. Mount Kenya were there. The planners were there. Sasa hiyo tunawaangalia tu. Mnarusha tu miguu pale pale pale. Tunaanzia kwanza university model. Hiyo ni conmanship. Kuja hii sijui hii share sijui what. Hiyo ni conmanship. Kuja housing. So hizi policies zote they're not adding up. So huwezi tuambie economy inafanya vizuri na 80% ni jobless. Huwezi tuambie ati inafanya vizuri. My speaker ametoka hapa. Ameongea about wao wana invest kwa tumbo. We agree because tulikuwa kwa street tukibeba sufuria. Sasa hii wako kwa cabinet. Wanasema ni tumbo based government. Wao wana invest kwa Gen Z, maandamano itakuwa kama hii. Si before tumekuwa tukifungua barabara hapa. Lakini this time was different whereby unatoka kwako, unajua unaenda wapi, unakutana wapi. So game tumechange. Just watch. But I want to assure that this time hata akuwe na system, hata akuwe na power, anaenda nyumbani. Asante.
Thank you very much. 2 minutes, 2 minutes.